Kwa simu na ingekuwa gazi ya kulipa.
Sasa inafanya tu hivyo, unajua, huyu ni taxpayer bwana, unaenda wapi? Baki.
Niko na lipros hapa. Tunataka kuishi maisha ya kitambo na mkule vitu mnapenda. Kuleni.
Awolan.
Awo.
Awo. Ni Ashia hapa manze. It's a new week. A new week, a new risk. Nyinyi wengine mtajiintro ama tuendelee?
Shmada. Kama kawaida, kama dawa.
Awo.
Awo.
Ni tricky hapa.
Alafu nimeona ni kama mmeanza na low note manze. Mjakunywa kitu. Sawa tu.
Hii ni lengo.
So sijui nataka leo nataka tuongelele kitu ingine important sana.
Before uanze, it's a new week na plus lazima tujuane, kila mtu amekuwa pieces tofauti tofauti. So lazima tujue venye wiki yako imekuwa. Kama kuna
Mimi kusema kweli sikuwa nataka kujua wiki zenu, maana nimekuja straight to my topic. Acha tu nianze na topic yangu.
sasa acha basi mimi nijue wiki yako.
Sasa
Fuck your weeks bro. Na najua mbona nasema hivyo. Wachana na stories za wiki zenu. Wiki zenu si za maana.
Umejam sana.
Mjambo nini imeanza mzito.
Rada. Kwani
Ama
Tuongelele.
hamkupatana ile day?
bana jo. Yesu liwacha kunipigia nani? Aliweka dunga.
Nasema nimegeuziwa. Sawa tu. Tuongelele hii nchi yetu na kukopa.
Ah,
Inaitwa deni. This thing called debt, by the way. Unajua we are living in a very hard time manze. Tunaishi kwa maisha ingine, maisha. Tunaishi kwa time zingine tricky sana. Sasa
Kwani sahi country yetu inadaiwa pesa ngapi? So far sahi venye juzi juzi nani anaitwa nani?
ade
Prezo alikuwa China akakutokiwa na loan ya kumaliza USGR kutoka Nairobi mpaka Malaba.
Aliendea loan nyingine. Mtatua na hizi deni.
Malaba iko wapi?
Sasa sijui sasa hii Malaba nadhani iko kwa boda ya Kenya Uganda. Nadhani si ndio?
Kenya Uganda. Malaba
Malaba
Hiyo si Busia.
Kenya Uganda.
huko sasa.
Oh, so kuna baka Malaba ndani ya Busia.
Ya.
Tunaendelea kuchukua deni as you guys know, but mbona nasema deni? Nasema deni as in like a normal Kenyan yani. Una revolve around deni. Unacheza na deni kusurvive yani. Unaona?
Yeah.
Kuna hizi vitu mingi, sijui mkopa, sijui simu ya kukopa, sijui ile inaitwa koko
Fuliza.
Mimi sijaipenda.
gas. Sasa hata kuna gas ingine unaweka kinde yako hapo una feed alafu inafunguka for kinde.
Hadi hadi gas sasa imeingia.
Hiyo kinde umelipa hiyo. Ndio una feed actually gas iko tu hapo kwa nyumba but unailipia ni kama token, unailipia hapo hivyo ya mbao nini. Nimeona jiji wasee wako nao mtaani.
Na mimi naonanga
So ukishabuy nyama yako ya chwani na sukuma yako ya ndekis, ingia kejani unaweka gas yako ya 20 bob, unapika kitu yako haraka haraka.
You guys, kuna kodo na kutumia.
Na
unaweka code
Hiyo kwa kitu kama
20 bob yako ikiisha inajizima.
nika token, nika token.
Si ndio?
hiyo sasa ukianza kupika ngana wewe alafu ikatike.
Si unakula uji. Unakula uji na sukuma.
Nasikiaga tukipika ugali alafu maybe tuseme gas ikatike. Hiyo nini zimike, hiyo ugali haiwezi iva, ni kweli? Ndio mimi ni mtu ya nje.
Hata ukileta moto tena.
Nasikia haiwezi iva.
Ndio wanasemanga mwiko sijui nini nini, wapishi wengi.
Lakini mimi sijaipenda hizi vitu za madeni basi.
Kuna wale hiyo methali.
But sasa hiyo nini ya deni bana Kenya kumba. As per the nini ilifanywa inaitwaje? Survey ama nini?
Stats ama unasema?
Stats inasema June 2024 deni yetu ilikuwa 10.6 trillion.
Yeah.
Sasa hii jadiwa hii madeni zetu tumekuwa tukichukua hapa na pale. So Kenya mimi na feel tuko mbaya kideni na plus hakuna development nzito.
Kenya kuna development. Hizi do huenda wapi?
Juzi juzi nimeona kwa msale post hapo X, a certain school iko huko hivi bana, hiyo shule nasikia ni some meters ndio ufike kwa place Rezo nani Rezo anaishi bana, hiyo shule inakaa tu vibaya.
Yeah. Na iko karibu na place Urezo na
Wall ni ya matope, wall ni ya matope nzito shule.
Nasema the irony.
Kwani hizi madeni wanachukuanga, hizi madeni hufanya nini? But I think ni mambo na looting tu.
Jana Murkomen amesample shati yake yenye alikuwa amepiga akiwa kwa shughuli fulani.
Ni jana majuzi hiyo nini fulani niliona.
Eh, Mi nimesikia bei hiyo shati na nilikuwa nadhani shati ni 2000 3 hapo, amechukua sijui wapi kwa boutique fulani hapo.
Ilikuwa ngapi?
Umezoea vitu za mtumba, vitu za chwani chwani.
Hey, hey, hiyo hata sitakwambia, hiyo hata hii ni pesa mingi sana. Na ni shati tu boss, shati ya like official shirt.
But mi na feelingi place na feelingi unaona hizi masijui mashirt sawa sio huvaa sijui ziko expensive sana.
Hapo ndo penye deni yenye makopa inaenda. Red bottom.
Inakuanga tu like price ndio imewekwa juu. Sidhani kama inakuanga ati sasa ni kitu unique sana.
Hizo vitu za mtumba mzee.
Eh?
Boss, zi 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 zi.
Inakuanga tu like sasa wanajua hapa wase kama hii level ndo watakuwa na come kushop hapa.
Wameconfirm, wameconfirm.
So price inakuwa too high. Hakuna hata mambo na nini.
Hiyo ni kambe ya certain media huko SA. Unajua kuna media huko SA wana advertise kulingana na classes.
Kitu ni sawa.
Yeah.
Kama wewe ni wa classes za juu, kuna media fulani hii na hii media ya wasi wa wana earn pesa fulani. Then sasa kuna wasi wa mtaani mtaani hivi.
Nimekusia kidogo
Kuna media fulani pia ina advertise vitu za una feel wasi wa lower class wanaweza fika maide.
za phone.
Hiyo ni shit inafai ku happen bana.
Yeah.
Kama ni ku advertise, advertise shit zote. Hadi sasa ati kuna advertisement za wasi wako na pesa mingi.
The lower class, the higher class.
Then but hiyo ni shit haitaiisha.
Inakuanga.
The lower, the upper, the middle.
Haiwezi.
Hiyo ni kitu ilianza tangu kitambo, hiyo ni shit haiwezi isha.
Haiwezi isha hiyo.
Na plus hatuwezi kuwa same. So unajua kiganji.
Unaona the hierarchy, the financial hierarchy, hiyo nini, hiyo pyramid. Hiyo pyramid ya hierarchy ya finance yenye inasema ati watu wamejaa huku chini ni the poor. Eh?
Yeah.
And then as it goes up inabaki kidogo so that wale wasio wako juu kwa chain ndio wako na do na wako kidogo hivi.
Wako less.
Hiyo hierarchy ndio ina need kuchenjiwa. Ina need kuchenjiwa. Like who said ati sisi tunafanya kazi nyingi but pesa inapatikana huku juu sana nyingi? Mbona ikae hivyo? Mbona tuwezi whatever? Mbona tusi stand for the right needs, the right, inaitwa aje, the right proposals nini, tujue tunataka quality na fairness kwa vitu. Mimi naona nakasirika nikikumbuka sina pesa na pesa inapotea hii country. Nasikia nikikasirika mbaya
Sasa
Unasikiaga una pesa na kuna msee ameshachukua pesa mahali, amepatikana na bundles of money
na pesa inapotea.
basi
na bana una hata shilingi mzito.
Hiyo sio poa.
Umekaa the whole week umepata 1,000 bana. As a youth man, 1,000 unaweza kusustain wiki moja?
Usikie inabidi
Haiwezi mazee.
1,000 wiki moja na lazima upige errands zako, kama ni kuenda maybe kuna job fulani una
inabidi inabidi like una slash cost, unafanya fanya tu vitu unatoka nini nini, unajua in fact inafika point hadi unaachana vitu, una drop so many of your ninis vitu una doing, inafanya una drop drop shit yako, una drip una sijui unaachana na kufanya A B juu hizo A B zinahitaji other commitments financially, na saizi venye kuna venye umejikunja, so inabidi umeona gani gani si ya maana na unaachilia yenye ni ya maana ndio una kama provision pia ni basic eating hapo nini, hiyo nayo lazima ushikilie.
Priorities zina change. Yeah.
Lakini ati sasa ati starehe za hapa na pale once in a while, ulikuwa unajikuta sijui unaenda kulewa in a month like mara mbili ama tatu, una reduce mbaya.
Na unajua as long as pesa haiko ama pesa like ni ngumu kuipata, wanasema unaona hao wase wako juu sasa, hiyo hierarchy nini ukichora, hao wase wako juu au watazidi kupata juu wanasemanga bila pesa sahii ni ngumu kupata pesa.
Wale wanasemaga mwenye hana ananyang'anywa, mwenye ako nayo anaongezwa.
So sasa anaongeza sasa, hao wenye wako juu watazidi kupata.
Upuzi. Jinga. Yaani achana na hiyo riba ya venye kukopa.
Sasa
Lakini my guys, what I want to say about hiyo kukopa before nisahau ni just know kama umeokoa ama umefuliza ama uko na koko oh, ama hustler, hiyo sasa ni za watu wa simu, ama uko na koko gas, sijui uko na gas ya lipa whatever, uko na hizo mavitu za wifi, sijui lipa mtaani ya sijui one, sijui anakwambia 10 bob, sijui 1 hour unlimited, uwe jua tu wewe tayari you are poor because the poverty and the debt work hand in hand, eh?
Hustler, hustler, hustler fund. Yeah.
Sasa wewe jua tu ati sijui niko na okoa ya chwani, wewe ni usaikubali upige deal na gava.
ushajua
Gava inataka ibaki kwa hiyo huko juu kwa hierarchy, so ndio maana wanakupatia idea ya kopa ama buy food ya leo pekee, hiyo ya feed gas 20 bob pekee ndio utumie leo pekee, ama lipa tu mkopa ya simu.
ushajua hao wase unaona
Ni ukora hiyo, ni mine.
yeah. Hizo vitu za kukopa, hao wasi wana introducing hizo mambo na kukopa mara ya mkopa nini, washajua
Wanataka mbaki kuwa poor, wanataka mbaki kuwa poor.
wanaweza milk the poor, na uta realize by the time unamaliza kulipa hii kitu buda, umenyonywa, like umetoa almost kila kitu, like umelipa hata twice The price of kitu.
Unajua pia wasee, msijikute ati uko na
Like wanasemanga maskini ndo rahisi sasa kunyonya. Juu wewe utaona, ah, hii kitu naweza tumia hata kasi na do yote.
Ba
So venye unazidi kulipa bado utakuwa like unatoa unalipa extra. But ni juu sasa hiyo ndo option iko. Unataka hii kitu na una do ya kulipa once.
Mi tumeingia kwa jahazi.
So manze
So ski the hakuna venye unaweza make it bila kuokoa.
Hivyo vitu
Hivyo ndo wase wame make it wanasemanga. Sasa venye kama ni businessman na una feel maybe unataka, uko na business idea kwa kichwa kis, unataka kuexecute, but sasa una pesa na una feel hii business idea hii inakaa tu kujipa kujipa kujipa.
hakuna, sasa mimi na feel different.
So wase wengi wenye wame make it wanasemaga kukopa the only way ya
So
But mimi kitu najua, mimi
kutoka kwa hiyo shit.
wali come through kukopa, walipitia kukopa wakafika juu.
najua, mimi kitu mimi najua tu.
Sasa unakopa alafu kisha make it uko unalipa madeni zote ama unaingia nyasi.
Lakini hiyo ni tricky.
Usiingie nyasi, unaingia nyasi.
Kitu mimi najua tu ni I'm giving an advice. It looks like a warning though. I'm giving an advice kwa wasee.
Wewe peana warning.
Ukijikuta manzee ati uko na Okoa ama uko na Fuliza ama uko na hiyo ingine ama umefanya any of those five things, sijui simu yako ni ya mkopa, sijui ni wewe, jua tu you are poor. And the next thing you are ever going to be that debt. So toka kwa hiyo. Kama bado uko na plans ama una aspire kufanya kitu in life na uko kwa hiyo, toka kwanza. Hiyo ndio hiyo za gava kwanza imekushika hiyo.
Yeah.
Hiyo kwanza toka, alafu sasa upange hesabu yako kando.
Ushakamatwa makende.
Hiyo kama kisha kukamata hivi sasa ni
Wewe wewe.
Kama ni kiboko tu left right
na wewe.
Unatoka kwa simu na inge kwa gazi ya kulipa.
left right.
Kwa gas bado hustler fund kila time kwa kutumia text.
Kila kitu ni malipo hapa.
Wewe hujatulipa.
Bana.
Lipa mdogo mdogo iko hapa na wewe. Sijui ni nini umekuja umefanya
Are mshwari.
Sasa uko jazi ya Safaricom pia uko na Okoa.
hiyo maisha inakuwa simu yenyewe pia inakungojea.
Yaani then
Unajua ni mkopa na unatumia Delight. Kila kitu ni kukopa tu, kukopa tu, left right, umekopa tu Delight huku.
Hii nature inafaa kuwa fair bana.
Hiyo kitu tukijiondoa tutakuwa sawa.
Yeah.
Tusikubali kuwa on the whims of the government's ideas. Those ideas are not meant to help us as Kenyans, they are meant to oppress us. Hiyo ndio kazi wanadu. Wanataka tu kuendelea kutu, but tuchore hawa wase juu hata tukiwaongea saa hiyo hizo wafikia. Tukiwafikia
Sasa hapo kwa madeni kuna nini fulani niliona huko X ati landlord ati huyu msee alikuwa amekaa na rent sana. Sasa landlord akaenda akatoa nini inaitwa aje roof. Akatoa roof na mlango. So nilikuwa nauliza buda, hii ni nyumba yako. Hii wewe ndio ulijenga hii nyumba. Sasa ukitoa roof na nini, umesaidia wewe sasa umepata do yako back.
sasa
Ombo nje, sisi ndani, sisi ndani, ombo nje, ombo nje.
hebu sasa hebu cheki.
Sasa yaani huyu jamaa ameambiwa hadi manze toka, umeshindwa kulipa sijui months ngapi.
Hii ni rent ya miezi mingapi?
Kama 5 plus. So ameambiwa toka na mzee ana place pa kuenda.
Aenda kae na wanyama pori kwa forever.
So mzee alikuja akatoa roof, akatoa mlango.
Aenda kae forever na animals.
So mi ingine ilibomolewa, zilikuwa cases zingine, ingine ilibomolewa.
Kuna wall ile kumbuka.
So mimi nilikuwa nauliza ukibomoa hii ni sasa rent yako imerudi ama wewe ndio umejiongeza hasara?
Kwanza msi ameenda hasara, ulibomoa wall, wall unafaa
Bana.
Welcome to Kenya, welcome to Kenya.
uirudishe.
Hapo hivyo tuna deal na hizo shughuli yote.
Sasa kuna msee alitolewa hivyo, yeye after kutolewa hivyo akatafuta msee wakaeka roof ingine. Kuna sema buda.
Before siku iishe.
Sasa,
So alilala kwa nyumba yenye imeweka roof the whole night.
wakaunda juu, wakaunda juu.
Usikie hiyo maji imetoka tu job.
So
Umechoka, umeingia kidogo unapata roof.
kijana ina roof.
So unapotafuta fundi arudishe hiyo roof before asubuhi.
Lakini ni giz, ni giz, ni giz.
Before sasa unafaa ulale, unafaa ulale.
Si una kwani giz ba unadoze bana, unalala na hakuna mabati, unalala tu mzito.
Budo utalala una oh sasa
Si
anaongea nini?
So huyu
Unalala penye hakuna mabati.
so utafanyaje?
jamaa, huyu msee alikuwa na complain.
Umetoka kwa nyumba umetoka kazini sasa hivi.
Saka fundi atengeneze roof before mlale.
Huyu jamaa alikuwa anasema
Kwani si mabati nguo mzito amebeba.
ametoka nayo.
Watu wanafikiriaga kama
Tunaanza sisi nakwambia umetoka job, umeingia, umepata si mza
wanafikiriaga kama roof mwenye nyumba ameenda na so huyu mtu
Ameenda nayo na mlango.
saka fundi, saka fundi.
alitengeneza aje?
Like sasa huyu msee akaenda
Unachukua juala huko unaiseti iko juu.
Haraka haraka.
aliweka vitu kaa hizo sasa, akaeka akaunda ka kitu tena kwa mlango pia akaunda. Sasa yeye aka ndani. So anauliza like mbona hutaki kutoka? Anasema yeye aliingia hapa akalipanga depo. Basi sasa huyu jamaa juu rent nini akaambia huyu msee rent imekaa sana. Sasa afanya aje? Unaweza nirudishia depo, tuseme tu like nimeshindwa kupay zingine. Nirudishie tu depo manze, nijaribu kutafuta place nyingine. Landlord akasema depo urudishiwi na sijui depo inakata kwa nini, sijui za nyumba, sijui kuripea nyumba.
Sasa hapo ndo malandi wanakoseanga bana, inakuwaga ukiingia kwa nyumba sasa wasema kai ndipo tunakuja siku unamwona tunatoka.
Sasa bana tunakurudishia
Na tukikama tu agreement ni sema bana, mimi na nyumba imeshinda kulipa.
manze.
So fanyaje? Rudishie depo.
Nitafute nayo kwingine.
Si upatie tu depo, mbona waze kuleta issue
Wengine wanakuambianga ati ukihama tunakurudishia after one month. Hapana. Bwana, siku niliingia nilipa exact day.
We, bana, it's a free space.
Nilipa exact day.
Sema tu majina tu.
Zizi, zizi.
Watu wakanye hapa.
Lakini mi nasema buda, we kawe ni landlord, kawe ni nini, msee akiingia lipe depo hiyo same day.
Naogopa.
Mbona sikuwa namu na msho tutakulipa sijui siku kama hii?
Hiyo ni tactic ya wakora.
Bana.
Mtu anafanya hivyo ni mkora.
Ndio niliona msee ame post, ame ni Twitter, ame comment Twitter ati we chukua tu poster ende weke kwa Kenha.
Niwafikie, ni wakora.
Wapambane huko. Lakini manze mwache hiyo tabia bana. Msee ameingia leo akalipa depo akaingia. Siku anatoka pia ikuwe tu the same day. Juu actually inakuanga si siku unatoka unaenda kutafuta kwingine. So it means huko pia unatoa. Mbona ai bana, mwache hiyo tabia. Hiyo tabia mwache.
Hiyo ni wizi ya mali.
Hiyo ni wizi.
Wizi kwa kila mahali.
Bana.
Kutoka kwa serikali mpaka chini grassroots, yani ni wizi left, right and center. Then another thing, kuna wizi ingine imefanyika. Kuna ama ant wali kuna watu walikamatwa. Ama Belgians. Walikamatwa kwa airport wakipitisha ma ants 5000.
By the way, nilisikia na sasa maants hao wasio walikuwa wanafanya nini na hizo maants bana?
Smuggle, ant smuggling.
Nasikia hiyo ant kuna ganji baya.
Hiyo
Ah.
Pesa kwa napeleka. That's why wako na
Na inaweza kuwa ukweli cause kuna group yangu fulani iliona msee anahitaji manini ma cockroaches. Ati kama unaweza pata ati moja ni moja moja utamuuzia na bob, but anataka kai kwa live. So ka uko place unaweza zi collect. Hey, hii tu hii mwaka huyu mzee wako na
Akuje kwa nyumba Akuje kwa nyumba mzito.
Bure, hizo Hizo ndo vitu ukiwa nazo kwa nyumba unafaa make sure zimetoka. Hizo ndo vitu huleta mashida nyingi sana kwa nyumba. So huu mzee niliona anasema like kama uko na ma cockroaches unaweza access, atachukua moja na bob. Sasa unamweke kwa parcel, una make sure ziko live.
Sasa na
No, utaona venye unazita. Na ni real. Sasa nilikuwa najiuliza hawa si ufanya nini na hizi?
Hiyo inanikumbusha pia hapa Nairobi nasikia kuna swala likuwa kule Mafi.
Ah, hiyo si hiyo nani? Hiyo si iko.
Hiyo ni hustle bro, si ni hustle.
Si bado pia ni hustle.
Lakini Ini ya kukula fima bana.
Ukisha hizo vitu
Kwani life imefika wapi hiyo?
Patana kitu imezoliana hivi, kitu ya shiundi, amekula ugali kuanzia day one alizaliwa mpaka sasa Ugali
Hiyo Na wanakuanga tu hao mademu hao mademu marembo wenye sasa hawataki kujituma, maisha imewapiga alafu Na kuanga tu hao mademu wenu warembo warembo.
Wanakulaga mafi.
Sasa tuongelelee wiki yangu.
Ama demu warembo wanakulaga, kwani unakulaga kina nani?
Azi zi uliona okay, uliona hizo nini
Wanakulaga
Yeye ndo anakula
zilikuwa zina trend. Tulia, tulia, tulia. Si ulicheki time hiyo kitu time hiyo story ilikuwa na trend, mademu walikuwa exposed, hawakuwa ati mademu sura mbaya.
Sim tu.
Actually ni mademu tu warembo.
Unajua women are lazy. Bana, wanawake mjitume, tafuteni pesa, acheni hiyo mchezo ya kutegemea pesa yenye ni ya bure.
Wazee mjitume bana.
Nothing comes for free and you can't take shit. Don't shit where you eat or don't eat where you shit or either way. Tuongelee wiki yangu. Sasa unajua mimi nimekuwa na oh jamaa, oh jamaa.
Hiyo ni deep shit.
Oh, deep kama deep shit, deep shit.
Hii.
Sasa wiki yangu bana imeanza vibaya. Usikii wiki yote mtu wangu wa mtine bana amenifanya mbaya, amenirudishia net. Today is on that Sunday. Amenirudishia net on Friday man. So kutoka Monday sijakuwa nini. Hata mli upload hivi nilipata noma manze. Sijai kasirika kama hii wiki. Wiki gasi inaisha. Hii wiki stock imeisha. Hii wiki sijui nini nini nini. Hii wiki bado rent na kudai. Hey, alafu mtu wa internet anashika feelings ananzimia internet.
Na hiyo bado.
Na mimi ni mtu pia napeana internet bana, nilikuwa nimeboeka. Nilikuwa nimeboeka. Sasa to top everything, to make the icing on the cake, eh? Bana, si nimetafuta kazi.
Hii wiki.
Nimetafuta kazi my guys. Nimetafuta kazi bana, watu wako tuna excuses zenye haziko. Tunataka mpaka leta kutoka kwa ya chief bana. Bana inachukua idea basi bana.
Leta
Leta ya chief inatoka wapi?
Tena shimalafa.
Huko kwenu.
Bana, if you are owning a company, an institution or any form that you can give employment, bana, consider vijana. Si ndio?
Lakini
Me I'm just trying to address hawa ma CEO bana. Msikuwe hivyo bana. Mtu ana stress, ni mwanafunzi, hapana si mwanafunzi, ni postgraduate, eh? Postgraduate kweli? Ni hiyo na bado ana kazi.
Bana, Huwezi kuwa umegraduate December unataka by January upate wewe.
Mimi bado nashangaa huyu msee.
Haiwezekani.
We, hii si Januari, hii ni May.
Na plus Plus Umse anakuwaga na zile za ati lazima apate kazi fulani, kazi yenye umse amesomea.
Maybe ungesema bana.
Bana, ingia mjengo, hii mwili yako. Ingia mjengo, acha ujinga, ingia mjengo, bebe simiti mpaka fifth floor.
Expectations ukiweka juu. Unataka soft life, unataka soft life, unataka kupitia nini?
Ukirudi hivi kuna
Anza na mjengo. Ukitaka soft life, kila msee anakuwa na kitu anafanya, kitu ina work
Wewe uko mjengo.
Kila mtu ako na shift
best
Yako ni
yake.
yeye.
mjengo.
Zi mi haiwezi ni workia, that's why
Umeenda
Sasa yake ni mjengo, yake pia ni jua kali.
zi
Sasa pia si kama
yeah.
Sasa unaona msupport wewe ni yeye, uko na do, uko na kazi.
mi niko na ganji eh.
Wewe uko nayo.
So nilikuwa nawaambia
Ana zote.
Sawa.
Dem ana do, ana yani
wiki yangu ilikuwa ngori manzee, siku sija feel fiti, nimekuwa na ma issues up and down.
Hana dem.
Pia hata manzee bado sina mtu. So kama wewe ni mtu bana na unatafuta mtu, tuje tushikane bana, tuwe watu wawili.
Buda mkupatana.
Tuko
Jamaa si walipiga nini?
Hiyo simu fulani.
Walikuwa kwa simu. Kwani
Dem yake pia inakaa tu ni joka. Huyo ni dem, rusha huyo dem nje bana.
ama wewe ulikuwa unapiga bibi ya mtu? Ama ulikuwa unapiga bibi ya mtu ashaka kwa nyumba.
Bana, bado niko single manzee, but haina noma. Mimi nilikuwa nawaambia stori za wiki tuvuke.
Lakini wacha kutafuta mafans, wacha kutafuta dem kwa hapa tuna nini mafans.
Bana, the same week.
Enda kwa street tafuta dem huko bana.
Fans ninawapenda
Enda huko kwa street tafute dem bana.
Mahaters kama mnipe. By the way, tuongelele story ya bash nawapangia sasa. Tuongelele story ya bash nawapangia sherehe.
Unatupangia bash. Utaleta wase wa kwaya.
We, acha tuongelee kitu serious kiasi.
Bana.
Hii juzi juzi Pope ali
Hiyo story hata muachane nayo.
Hiyo ndio kitu serious.
Bana, nimekuwa nikiona mavida venye wasee wana conduct hiyo ceremony yote.
Mavida. Lakini
Acha kulingana na my POV, mimi na feel bana, hiyo ni kind of my POV, msini nini, my POV. Kulingana na video nimekuwa nikiona.
mi ni Mkatoliki, msiingilie sana.
Wewe ni mnini?
Inakaa tu Mkatoliki.
Enda huko.
Sasa ninaga church.
Wapi?
Mimi ni ile church nyingine.
Buda, my relationship na God.
Kuwa hapa misa hapa wamekuwa morning nini hapa?
Relationship yangu na God iko intact.
Ni as strong as.
Sasa nilikuwa nasema hiyo mkiangalia hizo vida inakaa kind of satanic.
Hata hizo.
Oh.
Juu hizo vida venye wasee wamedunga na shit yote.
Yeah, nilizicheki lakini
My POV nimesema msini misquote mahali, inakaa kind of satanic. Juu venye mzito venye wasee wamedunga hizo vitu zao na venye wanatembea tembea
Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa time ya bari sasa ikifanyika.
Yeah. Hadi preorezo wenu alienda ama.
By the way, nilisikia unakumbuka tukiwa tu hii mambo na Illuminati wakisemanga Makatholiki ndio watu wa kwanza kwa Illuminati, si Pope, Baphomet. Huko unaonanga hiyo shit wakisema Makatholiki waligongwa na
Okay, kitu naletanga, kitu nafanyanga wasewa.
Hizo ni shit zenye kitambo ukipata tu simu unaingia mneti
ndio watu kwa Illuminati. Si ndio? Si unakumbuka?
Sasa nikushow.
Illuminati.
Unaenda kuwatch Baphomet na Jay-Z na Beyonce.
Unaonanga shit naleta hii mambo ni unaona church zetu, church yetu yani most of the nini zinakuanga hizo ma images, ma hizo manini ma sema hizo ma arts manini hizo nini images zimeundwa undwa. So wase wanasemanga like
Kwanza nataka kutoa shati.
Mmenilipa, mnilipe kwanza niwatolee shati.
so wase wanasemanga like mko associated ama
Naweza toa tolea mbili.
Hey, associated.
associated. Yeah, like mko tulia tulia tulia.
Wewe mjaluo akunywe maji.
Like Catholic inakuanga na nini sana na mambo na images nini.
Associated.
So wase wanasemanga bana nyinyi ni kama mnaombanga tu manini. Kuna mko ni ka cult
Ah, hizo
Fact mnaombanga Mary, muombangi Mungu.
fulani mko kwa
Mimi mnaomba tu rada ya Mary.
hiyo story nitafute after pod nikushow.
Mnaomba rada ya Mary.
Nitafute after pod nikushow venye sasa hiyo Mary na kamingi.
vitu za religious bana, hizo ni vitu zenye hatuwezi discuss sana, but mi hiyo hadi ukiangalia.
Hizo ni vitu hatufai kudiscuss. We once you are a believer, we believe na umake sure relationship yako ya God unajua iko intact.
Oh.
Yeah. Hiyo ndio kitu mimi naweza kushow.
Ah.
So Pope Francis amengo. So kwa Wakatoliki wote
Nimeona meme fulani wamechora Pope alafu wameweka orezo wenu ati pepo.
kwanza
Nasema kuna Pope na kuna Pep.
Ati sasa hii ni opposite. Ati ukireverse.
watapita na nyinyi hapa nje wazito,
Unaona tu Faruku anachukua tu makusudi.
Mi nimeona meme.
Faruku anachukua tu nje.
watapita na nyinyi hapa nje.
Faruku anachukua tu. Faruku anapita na nyinyi watu nyinyi.
Au meme fulani pia imenini wameweka huyo baba wenu. Ati sasa anataka ati kwa the next one.
Jamaa mtoi.
Desha one last love,
Yaani yeye kila place opportunity imeonekana, yeye anataka kuwa next. Hey, man.
Oh, umesema Pope.
one last love.
Yaani atakuwa pope.
Ndio baba.
Hey.
Unajua sahii wanasema after Pope amekufa kuna venye kutakuwa na wasee
Imesumbua hiyo. Unrest.
Kutakuwa na unrest.
wanataka kuwa mapop hivi, unaenda kuna kuwaga na hierarchy. So obvious Pope wa kwanza akienda kuna Wanasema ma prospect pops.
Na actually unaona ili ufikie hata hiyo level ya pop, kuna vitu mob unapitianga huko yenye ni ngumu sana.
Interim.
Tu imagine tu una sio kwa miaka ngapi, sema tu tuna abstain from year 1 mpaka ya 20 bila kudinya.
Ah, hiyo naweza.
Hiyo ni bado hujaingia nini ya kuwa pop. Hiyo maybe wewe ni mtoto misa hivi. Then sasa maybe the next 20
Mi nilikuwanga mtoto misa ba. Mimi nilikuwa mtoto misa.
yeah, 1
Altar boy.
Toka kwa sababu kwa kuja mani muongo na sex stories zake.
Buda, mi
yeah, sababu uko na pesa na
Bana, mdinya mkubwa asiongee mambo tu yote ya nini na tutaacha hizi pite hiyo.
nilikuwa nachoma maubani. Ah, sio ilikuwa childhood bana.
We will condemn any wrong information that is given out.
Tulikuwa wadogo hiyo time bana.
bana Orezo akikuwa huko penye pop amejenga pale. Unajua kuna wazito wanakula na masimba hapa nje. Huko Nairobi kuna simba fulani imekula mtoi miaka 14 years old. Na hiyo si incident ya kwanza.
Yeah.
Kuna time pia some months back pia kuna time niliona simba, ni simba ya simba, simba iliruka wall ikaingia kwa place wasee wanaishi, ikachukua umbwa fulani ikaingia nayo nyasi.
Yaani hiyo mwili mbwa yenu
Zizi.
inabweka hapo nje ya msikii inachukuliwa.
So mi na feel KWS hawafanyi shit wanafaa wafanye.
Yeah.
Kama simba anaweza toka place yenye yuko huko kwa fore kuja hadi place yenye wasee wanaishi, afanye shughuli yote na baada arudi huko na baada ya kubaliwa tena
Na baada akubaliwe na ingie.
Bana.
Yaani ni kama tu venye ukiwa high school, sneak in and back out, eh?
arudi tena.
Nasema nini? Sneak out and back in na una wewe kwani wewe ni nani? Unafahamu hiyo simba sio chakula ametoka nao nje ndani.
Wase walisomea kwa window tunawajua.
Bana. So KWS hawafanyi shit wanafaa wafanye. Na
Sasa gava imefanyaje after hiyo nini?
kama
After hiyo incident?
sijasikia ikisema anything. Hiyo ni incident zinafanyikaga hivyo, kama una ganji za kufuatilizia hiyo shit, then hiyo kitu imeenda hivyo.
Lakini walai kama una ganji
So KWS bana, fanyeni shit tunafaa mfanye. Bana, hizi pesa zetu tunawalipa si pesa za binadamu tunaokota.
Or rather maybe hata basi Kenya ifai kuwa ina hold wanyama juu kama hao hawajui hata
hawezi
Hiyo
kugawanyisha wanyama from binadamu.
bana.
So tutoe hizo wanyama tusipeleke country ka UG penye ni forest tu.
zi usiseme hivyo, hadi Kenya haifai kuhold wanyama. Unajua hiyo tourism ndio imekuwa kuna higher percentage ya kuleta income into our country.
Najua. So at what cost? Mi tunajua tu ni however highest the income inaweza fanana, hakuna siku yenye inaweza kuwa compared to human life.
Shida inakuwaga gava.
Human life is invaluable.
Shida ni kuwa gava anaonaga hiyo pesa inakaa waangalii hizo vitu
Madhara ya waangalii hizo cost.
Gava iko busy na do.
as long as pesa imekam, then that's all.
Gava iko tu busy na do tu.
Ina noma, noma.
Sababu tu msema anataka tu pesa, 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 pesa ingie.
Kulikuwa na riba ingine
Yeah, bora kitu
Hataki pesa za kutoka.
zile vitabu tulisoma high school, zile zitu polisi zile whatever whatever na hizo mariwaya na matamthilia zinakuwa tu kioo cha jamii, by the way.
inaingia, hataki kuona za kutoka.
And funny enough, they just talk about the same same thing each and every time.
Kwanza na reflect tu kitu inafanyika.
I repeat the same thing. Wana change two story heading nini kitabu, but the same same thing to there's one person mwenye ni overly greedy or a whole government, as in the same same ni mtu atumia tu ni inaitwa aje, nisema aje, basic kitu ina push ni the same thing to like, as in sijui mbona ma government I feel tunaongelea ya kutosha, sasa tuanze ku act ama to change, but I digress. Tutakutana na jawa sasa.
Shida, another thing, shida pia ni media.
Oh.
Kama kuna time fulani mi nikiwa ushago, tulienda stadium kuangalia ball. So ilikuwa ball ya Gor na certain team kutoka huko Uganda.
Yeah.
So sijui nini ilifanyika, na watoto wa Gor wanatoka tu huko juu na marungu wakichapa tu wase, wanachapa tu wase.
Wazee wa Gor wanakuanga violent hao.
Wase wa Gor wanatoka huko juu juu ya stadium wakiteremka chini wakichapa wase. Na hiyo time kuna mapolisi, then huko juu kuna Orezo, kuna Rao, kuna Museveni. Hiyo the same same place. So mimi nafeel kwani asa media ko ni hii nini yote ikifanyika hapa, incident fulani wase wakichapwa tu hapa, na kumbuka se wase wanakimbia wakienda same direction.
Unajua Kogalo is a government. Kogalo is a government in itself.
Ah, wapi?
So inakuwa ruled na watu. Unaona yule nani wanao, Omosh wanao, ametoka nani ule?
Government gani? Hao wase hupiga kelele sana nini?
Mosh.
Sijui kuna sijui Gaucho, sijui Omosh wanawa, ama ndo nani wanawa, Ondiek wanawa.
Wale walikuwa pia gava kivyao.
That is a whole government in itself. So huwezi hiyo unakumbuka hata Salasya alitandikwa pale Nyayo. Hiyo inaruniwa kivyake. Unajua like Kogalo ikifika, hiyo ni serikali na ni tofauti na ufanye upuzi. Unaacha wana Grao, alafu akimaliza, let them leave. They'll go.
Huyu mzee alitandikwa.
They're just a whole bunch of bees trying to manifest their way into your brain. If you let them nini, watakufuck up mbaya, watakudunga utii.
Juu hata hiyo time huyu jamaa alitandikwa, huyo Selasi hapa ndani. Hakuna hata action ilichukuliwa pale. Bana, ule msee ati anaescortiwa tu aende aingie kwa gari.
Hakuna inaweza chukuliwa. In fact, wako na madharau to an extent bado wanafanya mpaka ma interview.
Na ni mapolisi wanamuescort bana. Ati aende aingie tu kwa gari aishie.
Wanafanya
Huyu ni mpira chama kama
Hakuna
hiyo ni kitu fear.
chokora.
Hiyo ona, hiyo ni kitu less.
bana.
Juu na feel it is more worse because wanafanya hadi ma interview baadaye. Unajua tu hata tuko tumsalimia.
Bana.
Tukamsalimia, anajua. As in, bado uko na mdomo ya kuja kwa mbele ya kusema uongee mbaya kwa MP mwenye umetoka kupiga huko kwa study.
Hii
But hiyo ndio Kenya, hiyo ndio Kenya.
Unajua hiyo interview inasema ukiwa na leader mwenye hafai kuambiwa shit ama ukimwambia kitu anakutumia wazito na kuchapa back.
Yeah.
We are still being ruled, yani we're not free in short. Hii freedom inakwanga tu free domination.
Ukijaribu kuisobilo kitu yoyote
Si freedom.
Ufai kuongea mbaya.
Ni free domination.
unageuziwa.
Wewe kuna riba ingine kwa kuchapia ile riba fulani.
Ami nimeona tu pasi fulani sasa sijui nitumie word gani. Amedishi mtoi fulani wa class 8 14 years.
Pasi as in pasta ama jina pasi.
Ilikuwa 14 years. Pastor. Sasa kuna church na sasa msee wa hapo wa hiyo church. Sasa the thing is, yeah, sasa the thing is huyu mtoi alienda church.
Basi amekula mtoi. Pasta siku hizi mzee.
Huyu mtoi alienda church na kwenda church basi akafanya nini?
Kwani pasta anajua. Nani azidinyana?
Kazi ya pasi akageuka simba.
Kwanza na bibi.
Sasa watu wasi walikuwa wanasema like mbona mtoi alikuwa anaenda church solo. The thing is, acha sasa nikuulize. Si hapo church ndo sasa like sasa inaonekana kama place safe sana na ni msee unaweza au ndo sasa wale unaweza trust wa kuguide watoi na nini. So huyu mtoi hakuwa na nini? Huyu mtoi hakuwa na issues. Aya, wengine pia wamerusha ati huyo mtoi pia alikuwa anataka ati sasa
Huyu ni mtu wa how many years?
buda 14 class 8 14 years.
Class 8. Ah, me huyo mtoto ameshachemka huyo.
Sasa zi buda.
Class 8. Wewe class 8.
Unashikaje mtoi?
Class 8 ndio umesema ni kijana class 6, sasa ni class 6.
Ah, buda mlikuwa wadogo wewe.
Na wewe ni boy. Na ujue sikia, sikia.
Walikuwa huu ni mtu mkubwa.
Women mature faster than men.
Huu ni mtu mkubwa.
Women mature faster than men.
Like but huu ni mtu mkubwa.
Wachana na the act.
So una feel ni pasi
The act ni pedophilia. The act naye ni crime.
Sasa wewe una feel kitu
Hiyo ni crime. Hiyo ni crime. Hiyo ni crime.
sasa wewe una feel alifanya best. Like huu pasi una feel pasi hana makosa.
No, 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 no. Don't get me wrong. Don't put words on my mouth bana. Mimi nasema tu.
Ah, okay sawa. Sema wewe unasema
Nasema tu
bana, weka ni pasi bana, una feel huwezi
bana
bana, kila mtu so uko na
na hizo vitu hizo
unakula
kila mtu ako
cases zinakuwa
kikondoo.
na machine gun, si ndio? Kila mtu ako na machine gun.
Unakula kikondoo.
Na machine gun it works the same way.
but hizo cases zinakuanga mob sana na mapasi. Sijui mbona zinakuanga mob sana hizo
Sasa wewe kama mzazi, mbona kubali mtu wako msichana aende kwa church?
Mimi nashukuru dem alikuwa anataka kwenda kusoma KCPE.
Hata
lakini
KCPE anataka kusoma prep, anataka kusoma KCPE.
kwani KCPE unasomea kwa church mzito?
lakini we pasi ukiona tu nini
Unakuombewa, unapakaswa KCPE incoming.
Bana, God alisema bana, ni faith without
ai.
Like akwambia inafaa ingiliwe na ndani ndio ipate
action is dead.
But we pasi pia wewe unaona tu hapo umeona opportunity.
baraka ingie yote, unaacha inaingia. Unaacha baraka
Ah.
Baraka.
inaingia yote. Baraka ikiingia
Hiyo tu pasi anafaa shikwe,
Kiswahili
Zi.
pasi anafaa shikwe, atandikwe juu
mtoto
Ah, hiyo nani ufala.
bao yote inaingia.
Hiyo ni shit yenye pasi bana.
The pastor was instilling.
lakini
Mse mwenye akona cheo kama hiyo kwa society
He was instilling.
bana manzee
hafai kufanya shit kama hiyo. Hiyo ni kama usikie bana ati mzee wako
Ah, sana mzee wangu. Mzee wangu sasa amededi, usimgusie hadi. Mwambie mzee huyu.
ama
Mzee wangu alidedi.
Chukua mzee huyu. Ah, chukua mzee wa Lu huko.
mzee.
We Lu, wanatumia mzee wako, aendelea.
Sasa tuseme basi mzee yote tuamue tu akujue tu mbele ya wasee tu ati ndio kuelewa tu ati sasa watu wanapita tu mzee anakojoa hapo.
Alewa.
Hiyo kitu ina make sense kweli?
Mbona nakojoa kwanza? Mbona
Hadi umesimama tu pale Luravi pale kwa barabara, mzee wa mtu anaamua tu anatoa nini yake anakojoa hapo.
By the way, ujue watu wakubwa, sisi watu wakubwa kwa sababu tunatumia akili.
It makes sense.
That's why sisi watoto. Tu as in unakuwa regarded as mtu mkubwa because tuna believe you're using your brain. So if your brain tells you to have sex with a small kid, then your brain is just okay according to you. Mimi hata siwezi anza kujudge. So unajua Mungu ndo atatujudge.
Huo ni pasi anafaa shiko pigo viboko mingi.
huyu msee anafaa apigwe tu viboko kwanza.
Ni kama ule pasi wa Kilifi. Mtu nani? Mackenzie.
Oh, ule but then, siku
Oh, ule wa shaka.
Hapa nasema ati mnachokifuata alisema aje?
hizi bado anakuanga nini? Bado anakuanga ndani ama anakuanga
Alisema aje? Sijui mnachokifuata kitawaramba ama alisema kitu kama hiyo.
kitawaramba, kitawaramba.
Wewe ni prophet bado?
Si alishikwa huyu msee ama
Sasa ni prophet alikuwa anaambia wasee utagenyo ukifanya shit fulani.
Lakini wewe sikia tu jina kama Mackenzie. Mackenzie sasa jina pasta kweli. Hiyo si jina stripper nini mtu shughuli ya grao. Mackenzie.
Make
Huh? Mackenzie.
Make
Makende.
Achana na hii. Kuna riba ingine uko unafaa unichapie. Hiyo riba ya ule mtu amefungwa sijui huyu jamaa wa Obinna.
huyu Huyu jamaa alihangingi kwa chopper mbili.
Bongo Mahanga.
Ameshikwa na anafaa kae 18 months ama toe, I think ni around 500K ndiye atoke.
Lie.
Na sasa huyu msee unajua alifanyia kitu huko huko. Ni ile wiki gani?
Hiyo wiki gani ya kusinga?
But hii story nimeona sasa ina trend hapo juzi juzi tena. It means aliachiliwa time.
As unajua hivyo ndo court system work.
Hey.
Wana airisha airisha tu makesi.
Sasa hii ndo utaona
Wanahairisha harisha makesi ati wanaahirisha.
wase huku hype, wase huku hype ukifanya kitu hawawezi kuwa na wewe time hiyo kitu.
Hawatakutetea mzee.
Wale wase walibeba ule jamaa ka champe champe sasa hii hawako
So mchangie by the way bail.
Kuna feel aje huyo msee anafaa hiyo bill fulani ya 500 na maybe 18 months iko fiti na yeye ama
Let us get things right.
kuhang kwa hiyo kitu, kuhang hiyo kuhang kwa
Let us get things right. Let us get things right.
Unajua hiyo pia hapo kwanza
kumbuka, imagine hiyo ndege ingeenda, wazito machwaki zingekuwa zimeenda zote. Wase
najue
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
sasa si ilikuwa huo nani huyo pilot alisema hiyo ndege isipoenda, that is kama itaenda juu itarudi chini, then ichop karibu wase wote
hapo alihatarisha hadi life ya wasi walikuwa ndani.
Mimi video nilipatana nayo ya huyo jamaa ilikuwa time yenye sijui, acha niite mabodyguards.
karibu.
Hata sikumbuki the whole stuff, but niliona kitu kama bodyguard wanakuja wanampiga matackle wakimsukuma mbali, as in juu tayari watu wako mbali na space yenye hiyo propeller inasonga, propeller ya helicopter. But sasa pia anasukumwa, but the moment mtu anarudi hivi ndani kuingia kwa tena pia anarudi.
Hiyo mbali unasema, kumbuka ni ushago, kumbuka ni ushago kwenu, msee akiona ndege anafanya aje?
So hiyo kurudi rudi mentality anafaa karibia sikatai.
Tunafaa
Sasa obvious hiyo hawa sasa wako mbali na hiyo chopper.
Anyway, mlikuwa mnauza nini yangu, kama mnauza take yangu na mtu wa kushikwa na hizo vitu. Mimi nasema bana, hii government ina lay needs on the wrong whatever. To be just honest. As in, ndio ukianza ku overthink hiyo kitu basi sawa ni kesi. But there are far more many serious cases za ku waste your time.
Kama huyu msee mwenye alishoot wasee hiyo siku fulani ya
Kuna criminal cases alafu kuna civil cases.
huyu mzee alikuwa na fun.
Ile hata sasa si criminal, si civil. Ile si ni kesi. Ile ni case against your own self. Wewe unafaa apigwe, as in anapigwa kukumbushwa life, right to life is your own right, but tumia akili, acha ujinga. Si huyo si ndo kuweka ati bail bond nini. Kuna watu wanafaa wafungiwe hizo vitu. Kuna watu wanafaa wafunguliwe kesi.
Lakini
hiyo ni
Kuna crimes na kuna criminal.
tunafaa kuelewa place huyu msee anatoka pia.
We are wasting the government resources on wrong crimes.
Tunafaa kuelewa place huyu msee anatoka.
Kwa chini msee anasema kama sasa imagine huyu msee mwenye alikuwa anashoot wasee hiyo siku fulani ya protest.
Yeah.
Huyo ndo mtu
Huyu msee anatembea.
Yeah.
Sasa
Huyu msee ako
anafaa kuwa.
imagine msee ameamua hang, maybe ameamua tu acha ni have experience fulani ya
free, ako free. Yeye alikuwa na fun. Yeye alikuwa na test tu.
Unajua at the end of the day ni maisha yake, ni mwili yake, akijua ni yeye, like at the end of the day gava haifai gava inatafanya tu hivyo, wajua unajua huyu ni taxpayer bwana, unaenda wapi? Baki huko, unataka uende lipa tax yako, acha ujinga. Kaa kaa area. Hata hiyo story pull up fine.
But the huyu msee aliua wasee, unajua sijaisikia story yake hata ameshikwa hapa.
Hiyo ni nini?
huo msee kesi yake imekuwa ikikuwa process kwa court, lakini hakuna
Eh,
Ati msema alikuwa na uote.
kuna msee aliua Rex Masai, kama umekuwa ukifuatilia hiyo nini.
huyo alikuwa na yeah, msee aliua sasa.
Ah, sijakuwa nikifuatilizia.
So huo mkarao amekuwa akipelekwa pelekwa kwa koti, but sasa obvious unajua vile serikali kesi itaenda hivyo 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 maybe
Mimi hata na feeling tunasema.
Unajua ni government.
Sasa wakishachoka choka kufuatilia kwa TV nini, wasasa wakishatulia tulia wasahau.
then sasa karao
Sasa
But wewe
anaachiliwa.
achilie.
tu umeamua umeenda kwa fun kwa chopper.
Wewe ni shujaa, wewe kama umefanyia Ruto kitu yote wewe ni shujaa.
Wewe utatoa, wewe utakaa ndani.
Wewe si criminal. Lakini ni mbaya bana, ni mbaya bana. Hiyo form ya gava ku miss whatever resources
Lakini huyo jamaa pia aliona wasee wamemhype sana.
makes sense kwangu.
Wasee walimhype sana akajiona champe. Hey.
Hivyo sasa ndo wasee wengine msee anajisifu kwa vitu zenye hazifai.
Bana.
Unapata mimi sio mimi nimefanya nini mzito
Hii inaweza hang kwa chopper. Ah, buda. Una risk tu life yako.
It's an experience. Ni exposure. Ni kama umeenda skydiving, but sasa unajua vizuri hauna equipment.
bwana.
Uko tu kwa hewa tu na unajua ukiachilia mkono ikichoka umekufa, ipige tena vibaya
Bwana, kuna ipi zingine za ufala.
Bana.
umekufa. Ni experience tu, utapata watoto wako.
Kuna
Ai.
Utapata watoto wako.
Hiyo ni hype ingine ya
Wewe
hiyo ni kama
ufala bana.
umeipanda ndege?
hiyo ni chill chill chill.
Umeipanda ndege?
Hiyo ni si bwana,
Na mandege ama
Umeipanda
zote ni
umepanda na
helicopter?
ndege, zote ni ndege.
Umeipanda helicopter? Ah, si ubaivaa ndege, umeipanda ndege.
Zote ni ndege.
Nani? Umeipanda ndege? Have you boarded a plane?
Wase walisomea kwa fence tunawajua.
Umai board plane?
Waliibiwa exam.
So ule msee amekaa kwa ndege na akahang. It's an achievement.
Hiyo ni achievement.
Mimi sikia bro.
Hiyo si achievement mzito.
Ai bana.
Unajua unaona hizi akili zenu ni
Hiyo ni kama msee aletewe pombe hapa mzinga ati amue ipige flash ati hiyo sasa wazito naona mimi ni buda.
Eh, hiyo ni achievement. Wewe una risk life yako, wase wanakuhype.
Acha ujinga, utagenya hapa tukuzike tukusahau.
sasa inamaanisha kuwa una support government kunini huo msee. Una support government ku
Tushaona ah,
Bana, utagenya hapa tukuzike
whatever huo msee. Sisi inamaanisha una support gava kunini huo msee.
Lakini mimi si support, but huyu msee
Whatever hiyo tunafanyia hiyo podcast.
Mi si support anything, but huyu msee aache ufala.
wase mimi si support yenye watu wanasema tu wanasherehekea ati juu amepanda amehangwa ndege akarudi.
Hiyo ni juu ameanza job.
Panda ndege.
Watu wanatafuta doa pande ndege, yeye anaenda kuhanga tahaipiwe.
Sasa jamaa achukue free ticket. Free ticket mzito.
Bana, huyo jamaa ache ufala.
Sawa basi, sawa basi. Gawa wajifunze tabia yao. Jifunze tabia fiti. Kuna watu wanafaa washikwe. Hebu ongelelea ati huyo mtu tunasema sijui BBC inapanga kutoa story kesho sijui nini.
BBC wamekuwa kidocument hiyo venye umekuwa kifuatilia ni
Ulizia hiyo story kwa side. Unajua zuri zitakuwa nikifuatilizia. Si uulize tu huyo mtu anafuatilizia mwenzako.
kana watu wenye wanaishi maisha ya kitambo ngumu sana.
But unaona niko na nini hapa, niko na
Utashikwa na leprosy hapa. Juu unataka kuishi maisha ya kitambo alafu utatibiwa aje?
Nisha kutext IG.
By the way, mimi sijui mbona editor huwa anaweka account yangu hapa. Waache kwa account, situmii account, but azi usiache, endelea.
Akaunti ya mzee ilikufa kitambo hata.
Sasa ndio maana nasema BBC wana plan kudocument venye hiyo protest fulani ya Gen Z imekuwa from day one mpaka venye hiyo wase fulani
Ila last year
Wase wamekuwa wakiuliwa.
wakiuliwa mbele ya parliament. Bana, hii shit ilikuwa
Yeah.
kwa deadly,
inakaa
Hey,
ilikuwa a deadly scene, ilikuwa a bloody scene.
bloody.
Unajua bloody scene zinakuanga mbili.
kama hivyo kama hivyo ndo
Kuna moja ya bloody scene,
Nini kwa mbaya na huyu mzee?
kuna ya bed na kuna hii ingine. Kwa
bloody scenes.
Kwani huwezi sema hiyo bed kama huja point huku?
Zote za dinga.
Si useme tu bed, yani sema tu.
Kuna kwanga na ingine, yani una scene nyingine hivi. Ati anakwambia nilikwambia na nini na uliinsist. Sasa ona, hiyo ndio scene one. Alafu scene two hebu hesabu hiyo scene.
Sema kuna ufala.
sasa bila kuingilia relationship za watu na zake zenyewe
Zimekufa.
hazinini. Sasa ndio nilikuwa nasema hiyo venye gava walikuwa kideal na mayouth hiyo time fulani ya protest. Kama hiyo ndio the best way ni gava inaweza deal na mayouth, then hiyo si gava tena.
Manze.
Sasa hiyo ni nini?
Kupigiwa risasi mzito mbele ya parliament. Msadi amejiwrap na nini ya bendera ya Kenya.
Na bendera ya nyake.
Manze, alafu unampiga lakini ilikuwa
Anapigwa ridhe Kayole.
Kutia gas watu wa shule.
sad bana.
Hiyo si gava, but haina shida. We need a better tomorrow, my guys. So kama ni youth tunachukua kura. Ujinga wako, chukua kura.
Kwa kura cha ufala.
Fuck the system. Says Uncle Luke.
Fuck the police. Fuck the government.
So ski bana, juzi juzi nimepatana na time fulani.
Hiyo nayo support. Ulipata mtu ama unasema nini?
Stories zinabambanga huu msee sasa ni nini?
Ah, unajua nimedhani unasema unapata mtu.
Wewe umechangamka.
Nimedhani unapata mtu. Nimedhani unasema tumepata dem fulani, sasa unapata mtu. Mtu amekuwa mbaya. Endelea. I was happy, I was really happy for the bro.
Unajua
But unasema ulipata na dem akakwambiaje?
Yako wapi na yake? Sawa, sawa.
Imagine when my bro is winning, I'm winning.
usikie. Unajua kuna wase
Sawa.
When my bro is winning, kuonyesha hiyo kitu mtu anafikiri.
Yeah.
Siwezi ona.
Kuna wase wanakuwa kwa relationship but hawataki kuonyeshana wako kwa relationship.
Yeah, hizo.
As in tu maintain hiyo posture yao ya unajua kuna wase wengine ukimwambia bana wewe mzee uko na dem bla bla bla.
Yeah.
Obviously ukishaonyesha dem yako best yako. Things zinaendaga tu venye zinaenda.
Mi naona ka lazima
Unajua story, anapata story yako unasema ama mimi ndio nime understand.
Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Pengine nime understand.
Miki unajua
Acha ujinga. So juzi juzi nimepatana na dem fulani hapo. Kamrusha mistari 1 2 1 2 hapa machop za hapa na pale. So siki dem aliniambia aje? Dem aliniambia nisake pesa. Nikishasaka pesa
Kwani ulimshu
nimsake, susikie, nimsake Instagram. Then sasa tuanze kubongea hapo.
Kwani hiyo time mlikuwa mnabonga?
Nao wanakuwa kama demo hawana kitu.
Hiyo time mlikuwa mnabonga? Hiyo time as in information ilikuwa inakuwa relayed aje kwako?
Hao wanakuwa kama demo hawana kitu.
Mlikuwa face to face ama?
Si venye unaweza approach to them, maybe mwambie nataka namba.
No. Mimi kwa dhani like mnabonga naye kwa simu na nakwambia hivi.
Zi face to face.
Unaonanga
So na feel ati mimi nikishapata pesa bado nitamfuata ati nimwambie
si unatafuta dem anaweza dem wa pesa sasa. Huwezi tafuta do then uende ule dem akona ana pesa. Unaenda sasa dem akona. Dem unaweza si hata mwenye like dem
Dem ako na pesa kaa wewe.
huyu dem alinikataa.
unaweza nini na pesa.
Sasa nitafute pesa.
But hiyo mentality dem yote umeapproach alafu anza akuange na hiyo mentality ya like yeye ana feel tu una do.
Mimi nikitafuta pesa sikutafuti.
Huyu ni dem, hao ndo madem wananga kitu sasa.
Kweli. Kweli.
Bana kuna siku dem kuna do zake utai muapproach alafu akuulize alete stories za tu kuna do nini zi zi zi. Au madem wanakuwa machua.
Hiyo ndo inatubring kwa hii conversation. Do you think mademu wanafaa weke standards to maboy child maybe wafike Hiyo level fulani ya kuwabonga ama dem tu ukiapproach dem, dem aingie tu box yako.
Okay. Acha nikushow. Hiyo mambo na standards, sijui madem kuweka standards. Mi naonanga like kila mtu anafaa aweke standards, like both male and female, like kila mtu aweke tu standards. Unaona, let's say wewe unatafuta do, si ndio? Hakuna mademu wezi waendea. Like uta make standard, mi dem hawezi fikia standards zangu. Na pia before umake hizo standards, make sure unaweza afford hizo standards zako. Hizo inaendea madem. Bana huwezi weka ati wewe hutaki wase broke na wewe uko broke, wewe una kitu.
Kila time tu nitumie.
Eh, nitumie, nitumie.
Nitumie hii, nitumie hii. Tumia.
Kuna mzee alisema bana, wewe kama ni dem na unajua huna any source of income, hauna any source of nini. Endea wasee wako kwa ligi yako. Wacha kuendea msee unataka kuweka msee na mashida ati.
Cut your coat.
Eh, eh.
Wasee walisomea nje ya fence. Eh, cut your coat.
Cut your coat according to your size.
Hiyo umejaribu.
Sasa acha nikwambie, unaona ni
So mambo na standards, kila msee aweke tu standards zenye ana feel kama huwezi like
Maybe akiwa kwa hiyo situation anaweza
like vitu unaweza meet we pia. Na pia kila mzee lazima kuwe na standards bana. Hiyo hapo naye lazima kuwe na, huwezi kuwa wewe una standards. Weka standards, mtu akufika bei afike.
mi nasema mi na feel hizo mambo za kuweka standards ndio zinafanya watu wanajigas kwa iko. Hiyo standards na nimekwambia wewe uko wapi hiyo kitu unasema.
Sasa ai buda buda buda.
What makes you sure? Sikia,
Standards haimaanishi ati sasa nini zako ziko juu. Like hata kama uko low level, so haimaanishi ati
si lazima ziko level fulani, ziko tu level fulani, si ndio? Sasa nasema what makes you sure at hiyo level huko ndio penye unafaa ukue ama you can't go any lower, for example kama uko juu ama kama uko juu hufai kwenda any higher.
okay, ndo nakushow lazima uweke vitu unaweza meet. Si nimesema vitu unaweza meet.
So mi nasema standards ni jaba yani.
unaweza meet. So unasema
Like mimi in short, precisely in short, unajua ni kama unajaribu kusema sasa wale wase wenye sasa kusema hawana standards, but acha niseme hivyo, hawana standards, hawafai kupata watu juu watu hao hawajakuwa allocated for them.
Sasa wewe uko tu, wewe uko tu. Buda, huyu jamaa maybe haelewi kitu tunaongelea.
Nimeelewa tumesema kila mtu ako na standards na depending on venye unaweza nini. Kama wewe ni mtu wa do, songa na watu wa do. Kama wewe ni mtu una do, pia jua wewe sina do, unaongea the right.
Actually si hata hiyo mambo na si hata hivyo. The thing najaribu kusema ni unajua level yako.
story ya do peke yake.
Make sure uende mtu ako lower level.
But it was about money.
Make sure mko the same level.
Na mimi na counter nikisema hiyo haifai kuapply. Why? Juu kuna watu wenye, as in every one of us deserves love. Kila mtu ana deserve a person.
Si ndio nakushow?
Sikia, unaona mambo ya Mungu.
Unaona hao watu tunawatetea. Hao watu tunawatetea. Hao watu tunawatetea. Hao watu hawezi endea low level. Wanaendeanga wase wako above.
No, as in unatetea nani Amade?
Ndio unatetea juu huyu sasa anasema sijui love sijui nini.
Ah, mimi nateta. No, at this point naongea from the sense ya mbona wasichana waweke standards kwa maisha na tayari maisha ni ngumu. Maisha inatuwekea standards.
Huyu jamaa haelewi mambo na standards basi. Juu kaa unaweza niambia wewe una standards, like we unakuanga tu. Ah.
Bana, si hii standards zina relate to love. Si love ndo tunaamini hapa, si ndio?
Obvious, obvious.
Okay.
So mtu anasema aje ati kila mtu apate partner according to their standards, si ndio? Na mimi nasema hakuna kitu kama hiyo because kuna watu wenye watakuwa wana wazee by the end of it all. Wakati wanasomesha nini?
Hakuna kitu kaa hiyo.
Unajipush, unajipush.
Kila mzee atakuwa na msee juu kila mzee ako na msee ako hiyo standard yake bana.
Man, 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 man.
Huyu jamaa anaelewa nini?
Bana sababu ni kila msee ako na nini wake. So huwezi sema ati msee akiweka standards fulani. Kama huwezi fikia standards, kuna msee uko na standards same na yeye.
Bana. Eh, kuna mzee anafikia.
Lakini sasa wewe umeweka standards.
Eh, obvious.
Si umeweka. At the end of it all umeweka standards.
Obvious.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha unafaa meet standards zako. Sasa standards zako ni mimi nataka manzi dem mwenye ako na gari TX. Napenda shtulia. Sasa nipeane example.
Wewe
Standards zako wewe ni nataka mama wa miaka 40 akuwe mweupe.
Ah, 40 40 umeenda sana.
Tulie. Oh, sawa sawa. Mama wa miaka 35 ni mweupe, amebeba na ako na gari kubwa, si ndio? So ukose kupata hiyo.
Hadi kwake ni gari.
Or in short, in real sense ni hata wewe standard yako sio huyo mama, si ndio? So unasema ndio nasema standard yako wewe in terms of financially wewe hautoshi huyo mama, wewe standard hiyo mama.
Huyu ni mumama mzee, huyu ni mumama. Yeah.
So inamaanisha wewe unafaa kuwa na mtu wako mwenye level same na wewe. Eh?
See, as in,
And also means wewe unafaa ukubali huyo msee. Sasa mbona uliweka standard in the first place kama unafaa kubali mtu mwenye si standard yako?
mimi kitu naona tu mzee hajaelewa hata kitu nimesema.
Standard yako ni msee ako juu. Unajua wewe ndio tu nisikize tu, tunasemanga sikia, utapata tunasema karibu
unajua shida, usikie.
Jamaa hajaelewa hata
tunapatana.
Usikie shida.
hiyo.
Uje ndio swali kwa niuliza.
Sema swali tena alafu nikujibu tena utasikia.
Mumama, kwani wewe unataka kunini mumama mpaka mtengeneze familia na mumama?
Si kama hiyo ndo yako, hiyo ndo yako. Inaweza kuwa wewe unapenda big big whatever, namba za juu juu, big numbers.
Mimi naongelea maybe msee mwenye unaweza amua Familia na yeye na maybe
Haina noma. For mimi standards ni standards. Standards zinafanya mpaka wanawake wanaamua wadate wavulana wa campus, wanaenda kudate wasee wako na gari.
Bana, mimi kitu najua kila msee lazima kuwa na standard.
So hiyo gari ni sasa ni huyu dem mwenye anasema mimi kwa kampozi. Mimi nachukua sawa.
Sasa ndio shida msana anasema.
So hiyo ndio standard. Tulieni, unajua shida ni wakati nawaambia hii story hiyo msikii ama muipati, mna run so far.
Ndo kitu nakushow. Wewe ndo uelewi hii kitu.
Mna run so far from where I'm saying. Kitu nawaambia ni hivi. Standards ndio inafanya huyo msichana anachagua huyo mtu wa gari over sisi, ndio? So mimi nasema standard ni upuzi. Why? So inamaanisha mimi I'm not entitled kupata huyo msichana or kupata msichana because maybe hata mimi standard yangu nimeweka ati lazima ni date dem mwenye ako kazini. So it means kama sijapata dem mwenye ako kazini, man sijapata ama mwenye ako kazini akinikataa.
Sasa nikushow kitu.
Akikataa.
Eh.
Nikushow kitu. Hiyo kitu unasema ati standards ni upuzi.
So una feel standard
Hiyo ndo saa
Ni
zilikuwa
upuzi.
upuzi, ni upuzi. For love to work, hatuweki standards.
Unaona hiyo kitu unasema ati hiyo kitu unasema like msee kukuwa na standards ni upuzi.
For love to work, it's love is something.
Hiyo ndo saa upuzi. Lazima ukuwe na standards, bro. Like huwezi kuwa tu ati wewe uko tu hapo bana.
Unakuwa chokoro, unachukua kila kitu mzee.
Bana.
Ukipata hii uingie na nyasi, ukipata hii ingine
Bana, unless hatufanye kitu ya manzipe. Kama ni manzipe, standards tunaweka kando. Hata utagundua. Imagine kuchekesha hata.
mzima.
Hata utagundua wakati uko manzipe na mtu wako ulifago hizo standards ulikuwa umeseti initially. Una realize because one thing niko sure for a fact now ni kwa standards kuna zenye zitatick na zenye sasa hazitatick, si ndio?
Okay, hata nikuulize.
So what if zenye zitatick unafaa tu useme hizi standards zangu nimeweka. Now is tick all the 10 boxes bwana ishi. Na kama is tick the 10 boxes inamaanisha hii standard thing ni bogus man.
Jamaa kuelewa hata hiyo kitu.
Kwa unahitaji love, weka vitu za standard kando, tafuta mtu compatible love.
In short, wewe unasema msee hafai kuwa na standards zake.
Kama ni love. Kama ni life, kama ni love si.
Sasa hiyo umesema nini? Standard ni standards bana.
In life kuna vitu huwezi kuna principles unakuanga nazo. Sisemi tusiwa, huwezi tusi mama yangu nini, hizo sasa standards umeset.
Lakini sasa kwa love,
But kwa love usiseme ati sijui mimi nayo manzi kama una futushi mimi nayo si.
yo mtu hapa bana.
Bana utapata bibi yako ndio atakuwa hana futushi kabisa.
So in short bana, mimi chenye naweza waambia ni
Na si ulimwendea ukijua hana.
Ndio nakwambia sasa standards
watu wawili.
Mbona ukaenda mwenye ako nayo?
toa. Sasa toa because uliweka ya futushi na futushi kwa anataka wewe mwenye umekonda, kwa anataka mwenye pia amegaa.
Ai. Na si ungeendea huyo.
So toka kwa hiyo mambo. What I'm trying to say is this.
It means wewe kufuata standards zako.
Mambo ya standards sikia, inabidi umeitoa kwa sababu hata wewe penye umeweka it's so high for you kufika. Sasa unajua for men, huwa mnazaitoa.
Ndo maana nilikuwa nasema unaweka vitu wewe pia unaweza fika.
For women huwa wana maintain, wanasema tu ama unajua kama una gari nini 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 because they know they have something to offer. Wewe hauna kitu ya kuoffer.
Umeongelea hai. Wewe umeongelea uko nayo bana.
Kuna kitu ya kuofa bana. Kuna kitu ya kuofa.
Tulia, tutagombania kitu mpaka lini?
Ah, huu msee ndo kina Kibo na kwa ite iko mingi sana.
Huyu mzee eh.
Haya basi nyekeni standards eh. Alafu
Unaweka kitu wewe pia unaweza fikia.
Nilikuwa nasema bana, nyinyi mkule vitu mnapenda. Kuleni vitu mnataka kukula bana.
we
Mkitaka kukula wanyama pori, nyinyi kuleni wanyama pori. Mkitaka kukula mapeni, kuleni
Eh,
only put standards on life issues.
mapeni.
Don't put standards with love.
mwache kufuga wild animals bana.
Mapenzi na standards haziwezi. Mapenzi haiwezi na standards. Ni life pekee ndio unafaa uweke standards. Hivyo ndio mimi nasema.
Sawa, umemaliza hivyo.
Haya.
Mimi kila msee lazima kuwe na standards zake.
Mimi na Umza hatuwezi agree on anything.